Hello, you are watching VEUSHLY TV na leo niko na Vanny Boy wa Mombasa ama Vanny Boy Fake. Ama na feel vibaya kuitwa Vanny Boy Fake.
Ah, mimi niko poa. Hiyo jina fake ndio iko sawa, ina trend.
Uko sawa?
Sawa, si nyinyi ndio mmependa, watu wengi wamependa kuniita fake.
Na wewe mwenyewe?
Ah, mimi si fake. Mimi nakaa fake?
Wewe mwenyewe unajionaje?
Mimi si fake. Mimi ni original.
Wewe ni original. Na original mwenyewe atasema aje kama wewe ni original?
Mimi ni original. Sasa si kuna A na B siku zote.
Eh.
Sasa si A ni A, mimi ni B.
So nyote ni original in short.
Yeah, sasa ni original, mashabiki ndio wanasema, mashabiki wengine wanasema mimi ni original. Nyinyi watu wa media ndio mwanitaga fake.
Sawa. Vanny Boy original ako hapa na sisi. Hebu uko aje kwanza?
Mimi niko poa, nashukuru Mungu.
Mwako nakupelekaje so far?
Mwaka naenda nao poa, napambana tuna hali, kila kitu kinakuwa sawa.
Na pacha wako umemwacha wapi leo?
Pacha wangu ako Bongo, anapambana na hali zake, anafanya kazi zake vizuri, so yeye ako Tanzania sasa hivi.
Hebu kwa kifupi tuambie ilikuwaje mpaka ukajibrand kama RAYVANNY wa Mombasa? Ilikuwaje kuwaje hivi mpaka ukaamua sasa kujibrand kama RAYVANNY wa Mombasa?
Naweza sema ni mashabiki ndio walinipatia jina na ile feeling ilikuja ni kama watu walikuwa wananifananisha na RAYVANNY. So ile look alike ya watu walikuwa wakinifananisha na yeye ndio ikabidi nitengeze jina, basi wacha nikuwe RAYVANNY. So far nikianza nilianza na RAYVANNY wa Mikindani. So nikaona Mikindani nimeshika, mimi natoka Mikindani by the way. So Mikindani niliposhika nikaona wacha ni grow ikuwe something else. So nikakuja na Vanny Boy wa Mombasa. So very soon tuombe Mungu ikikuwa Vanny Boy wa Kenya, well and good.
Oh. Si bado ni Vanny Boy wa Kenya ama kuna RAYVANNY mwingine maybe Kenya?
I don't think so kuna mwingine, lakini sasa si Mombasa, sasa watu wamenijua, unajua niko Mombasa, so I have to kuwa na ile raha ya Mombasa kwanza.
So kwa mtu mwenye ana watch saa hii like Vanny Boy wa Mombasa ni umejibrand kama nini haswa?
Mi na nimejibrand kwa mambo mengi, in short I can say mi ni entertainer, mi naimba, mi ni MC, mi ni mtu ambaye anafanya pia ma advert, nafanya promo. So mi nimejibrand kwa mambo mengi sana.
Na hizo ni vitu mbona hujasema kuimba?
Si nimewambia mi ni artist.
Ah, sika nimesikia. Hizo ni vitu zenye RAYVANNY anafanya zote.
Nimesema mi naimba zote, hakuna msanii mwenye afanyi hizo. Hakuna mwenye msanii afanyi hivyo. Hata kuna time unaweza pata RAYVANNY ameitwa katika hafla pengine ya birthday na ni yao. Let's say kama ni ya mtoto wa auntie yake. So kufika pale, si RAYVANNY anaweza kuja toka kwa kama MC happy birthday, aimbe nyimbo yake ile ni, si unajua? Sijaona msanii yote ambaye anaweza kuja kosa kufanya hata promo. Unawaona wengi wanafanya promo maybe.
Promo ni kawaida. Si kama we ni like uko na engagement fulani hivyo mtu anaweza kuita ufanye promotion fulani.
Yeah.
Na tuliona kuna Ruger pia. Ruger tuko na mbona nacheka?
Namjua.
Unamjua? Kuna Ruger wa Kenya pia, pacha wa Ruger mwenyewe, na tunaona ilikuja wakati pia alikuwa anaanza anafanya performance, tunaona analipa shows, anafanya shows kama tu Ruger venye anafanya.
True.
Maybe wewe una feel ni kama unafaa kufanya shows kama RAYVANNY venye anafanya ama kama Ruger venye anafanya, Ruger wa Kenya.
Yeah. Ni hivyo. Ni hivyo na ndio mimi nafanya. Na huwa nafanya, si ati ni huwa nafanya.
In short, ushaanza tayari.
Kitambo sana, ni kitu nafanya. Hata RAYVANNY kunijua amenijua nikiwa nafanya. Yeah.
Ilikuwaje mpaka akakujua maybe?
Naweza sema tu ni ile love na ile kujituma. Yeye alinispot tu katika media na before yeye anispot aliambiwa. Kuna boys fulani namuona ni Mkenya, kuna vitu anafanya na anafanana na wewe. So RAYVANNY akaanza kunispot from there. Nikakuwa naangalia, nilikuwa na post sana story zangu za Instagram. So nikipost story na post na ngoma yake, nikimention na mention Tanzania Gossip anakuwaga nayo na post huko ndo akaanza kuspot tu boys, mbona ni kama kafanana na mimi. So ikakuwa hivyo, ikawa ananichunguza ananichunguza na akawa ananiangalia mpaka leo RAYVANNY hakosi kuangalia story zangu. Mpaka inafika time si lazima niwe nimemention, but he is there kuangalia.
Anakuangalia. So huyu ni best yako mwenye alikwambia RAYVANNY like amekuspot, amekurecognize.
Yeah.
Na after hapo maybe alikutext, alikudm maybe.
No, siwezi danganya, Ray hajani DM. So it's like wewe superstar utamDM vipi? Hata ku DM vipi superstar? Ni wewe ndo mDM ama ni yeye? So but nashukuru RAYVANNY akiwaga akiona kitu kizuri huwa ana appreciate, anangoja aone wewe utafanya nini. So mimi nili DM nikamwambia tu King, mimi nashukuru. Huwa napenda kumuita King hata mwenyewe anajua.
So namwambia bana, mimi nimependa. Akiwa pengine ako busy anakuja kujibu baadaye. Poa, kazi safi, endelea hivyo hivyo.
So you people talk wapi maybe?
Sana. Hata WhatsApp naongea sasa hivi.
Uko na namba ya RAYVANNY?
Sasa alikuja Mombasa, simliona?
Eh, tuliona alikuja Mombasa. Lakini ulipata aje namba yako ama mliongea IG hadi akasema acha ni Eish.
Naongeaga. Yeye mwenyewe ndo alinipa. Yeye mwenyewe ndo alinipa kwa sababu ya kazi yangu. Aliniambia tu big up. Ile namba tu waga mimi mwenyewe niko nao, lakini wanaiogopaga sana.
Oh. Maybe saa hii last kuongea ni lini?
Niko nayo. Siwezi danganya, let's say ilikuwa lini mwisho? Kuna hii ngoma alikuwa huu mwaka, hiyo time ya hii ngoma alikuwa akitoa huu mwaka ile remix. So hiyo time nilimwacha kwa sababu alikuwa busy. To hapo ndo mwisho naweza sema nilimwacha, alikuwa busy busy akishoot hiyo video. Ile si video real ile bado. So ile ni walikuwa na release tu hiyo audio.
Lyrics.
So hapo ndo nadhani nilimwacha, maana yake alikuwa busy na sikutaka kumsumbua. Maana yake uko za mtext, oya vipi King? Aweza kuja akajibu usiku, ama sasa nimekuwa busy usione kwa ubaya nini. So sana mbona ni kitu oh, ama ni vile ni superstar, si ndio?
Sana kuongelesha tu vizuri.
Oh, ananiongelesha poa.
Na vile pia kwa nchi ingine sajua.
Oh.
Na maybe mkiongea mnaongea nini haswa, like mnaongea nini kuhusu music, kuhusu nyi wenyewe, mnaongea kuhusu nini?
Yeah. Yeah, tena yeye mostly anapendaga kunichanua, kunipa ujanja. Yeye sasa yeye ilifika mahali akawa akiniambia vitu unafanya, kuna vitu kwa sijalearn, but kuna vitu alinifundisha of which hadi sasa hii nimelearn na nazidi kuendelea kwa sababu nimeona imenisaidia. Of late alipoenda kuna vitu alinifundisha, sijui, siwezi sema. Ala hizo vitu zingine
Hawezi sema, unaweza saidia mtu mwingine pia.
kitu mimi naweza sema tuwe kama ni artist, push kazi yako, push kazi yako ionekane. Kuna vitu vitatu zinatakana ukuwe nazo. Blogger ukuwe naye, ukuwe kama ni msanii na unajua katika performance utakuwa you should have dancers, alafu give your best. Na kuna zingine zenye aliniambia na nimeona hiyo ni secret yangu, pengine ni wewe ndo nitakwambia baadaye nyuma ya tent.
Ni secret yako. Lakini mi si msanii. Mi si msanii.
Wewe hizo vitu baadhi zinawahusu hata nyinyi watu wa media.
Na maybe ile time mkiongea ama time mkiongea maybe alikupea ruhusa ya kutumia nyimbo zake, kuziperform ama kuziongelea.
Yeah. Yeah.
Nilikwambia aje?
Mbona mnataka nitoe siri zetu?
Kuna ile maybe alikuapproach akasema RAYVANNY wa Mombasa, like nakuruhusu kutumia hizi nyimbo, ni fan wangu.
Ana Kuna vile tuliongea, manake hata before aje hata niambie, alikuwa anaona nafanyaga na ngoma zake. Anaona naenda stage, pengine nimeitwa harusi, naenda naimba ngoma yake. Sinajua kama kuna ngoma zake kama kadhaa tatu hivi, Te Amo inaruhusu harusi, unaona? Number 1 inaruhusu harusi. So akawa akiniambia we, akanipata nilikuwa na perform nazo. So hata alipokuja akawa ananiambia basi all the best. We endelee. So far mimi sipigi nazo, siimbi sana hizo, naimba hati nyimbo zote na kuna audience waga naijaribu kuiattract nikiona inaruhusu forever. Kunaona ukienda Uswahilini kule unajua ngoma za Uswahili, kuna Te Amo, kuna Mwamba, harusi inaruhusu Mwamba. So napiga ile Mwamba kidogo na napiga na ngoma zangu mwenyewe. So inakuwa live. So at that time hiyo nikifanya hivyo pia jina RAYVANNY imezidi kukua wapi?
Kwa juu.
Imezidi kukua juu. So yeye aliniallow na niko poa. Ni vile tu pengine watu huko wananiambia wewe Vanny Boy toa hizo vitu kwa sababu ya copyright nini. Unajua Mombasa tunakuaga tunele.
So in short we mwenyewe like ni msanii, like unaimba nyimbo zako si za RAYVANNY peke yake.
Yeah.
So tuseme za RAYVANNY unafanya kama covers ama unafanya original?
Yeah, nimefanya cover zake. Ziko kwa YouTube, nimepost.
Na zako pia, hebu tusikie kama unaimba kama RAYVANNY exactly.
Zangu nimeimba real. So mimi naimba kama chui sana.
Naimba kama chui. Line moja.
Nikuimbie moja. Waiter leta mzinga nilewe paka munibebe. Kata sim leo nipo site mbona munielewi. We DJ mbona mekuita unitiki. Nasema leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Niko na one and only VEUSHLY TV.
VEUSHLY.
Hey, hiyo jina inakuwaga hapa na Kisumu mbaya ngumu.
Ngumu.
VEUSHLY TV.
Okay, RAYVANNY anajulikana kwa mwonekano, mtazamo wa bei ghali. Tunaona nguo zake tukiona ana post nguo amevaa iko ni ya pesa ghali, tunaona chain amepost, tunaona earrings, like kila kitu like ni vitu expensive, tunaona pia ana travel. Maybe unaona unaweza iga kila kitu ama umeplan kuiga kila kitu yenye RAYVANNY anavaa, mahali ana travel, vile ana like mtazamo wake.
No, siwezi iga kila kitu ambacho RAYVANNY anafanya. Nafika mahali na travel Dubai, mimi nitakuwa nime travel Dubai. Akienda Ulaya, mimi nitaenda Ulaya. Si ni mpaka niwe nimefika level fulani zenye nitakuwa nimeongea pia na management ya Mombasa, watu wangu kadhaa wenye watanipatia kitu ambacho nimefanya. Hata mwenyewe si unakumbuka akiwa airport akisema kwamba RAYVANNY kila kitu ako sawa, lakini ameshindwa kuniiga style ya nywele. Ama ukuona hiyo video?
Naona ni almost hiyo.
Alisema, so mimi nilitoa dread, nilikuwa na dreadlocks by the way.
Eh.
Unakumbuka nilikuwa nazo? So nimeitoa. Na si ati nimetoa kwa sababu ati nataka nimuigizie RAYVANNY.
Eh.
Kuna vitu zingine pia mimi nitafanya tu on my own. Kama itaruhusu style yake, nimeona leo ametoa hii, mimi nitafanya. Kama ametoa hii nini, kitu ambacho siwezi muiga RAYVANNY labda trips. Hizo nini traveling hizo ambayo anaenda sana. Sababu bado that level zangu hazijafika kwenda nje. Maybe East Africa hapa nitaenda. East Africa ni mahali ambapo nimeenda kwa sababu juzi juzi nimekuwa Rwanda, ni vile kwa sijapost.
Eh. Ulienda Rwanda na tukuona. Uko sure msanii anaweza enda Rwanda tu kimya kimya hivi na arudi tu Mombasa na asiseme?
Wacheza na watu wa Mombasa eh. Mimi trip zenye naenda za hapa Mombasa labda naweza post moja moja. Hii Disemba hii imekuwa mbaya. Hii Disemba maajali imekuwa kibao.
So ulikuwa unaogopa kutravel?
So hiyo wasiwasi ilinikujia, by the way, siwezi danganya. Nilikuwa na wasiwasi nilipoenda Rwanda hiyo, na sikuambia mtu, hadi familia yangu peke yake ndo wanajua. Au tu ndo niliwaambia na mabeshte zangu na wale madansa wenye nilibeba, mabloggers wangu wenye nilienda nao Rwanda ndo wanajua. Niliporudi Mombasa ndo hivyo. We si umeniona last nikienda wapi? Nilikuwa nimeenda wapi?
Lena last ulikuwa umeenda wapi? Hebu nikumbushe.
Nisahau, tuachane nayo.
Okay, umesema like kitu yenye hauwezi muiga ni ile ya kutravel. Maybe mbali na hiyo ni gani yenye umetry kumuiga ukashindwa?
Only.
Ama ukaona ugumu wa kumuiga?
Sijaona kile kingine ambacho nimeshindwa, sijui. Hiyo traveling only peke yake.
Hakuna? Sure. Chain chains hivi.
Chain sasa mwenyewe unaona.
Chain ya shilingi ngapi chain?
Wewe si umezoea chain zangu ni za pesa ngapi? Wewe ulisikia last navaa chain ya laki ngapi?
Hebu tuambie.
Yeah.
Tuambie from we mwenyewe, tusikie from we mwenyewe ukitoa unasema hii chain nimeinunua hii pesa.
Hii chain iko poa. Ah. Hii chain quality yake wewe, hebu nataka tu guess. Wewe ukiangalia na pesa ngapi? Na usini favor, usini favor, asema tu una
Sina chain sasa siwezi nini. Okay, 100K.
ushamaliza.
Na hauna, naona hauna nini pete pete.
Pete nini? Ah.
Unajua wasanii anavaa pete pete, ma bling bling, ma tattoos.
Ah, wewe si umenipata leo nimetulia, niko simple. Ai, kama kuna kitu siwezi chora ni tattoo. Mimi nakuaga muoga.
RAYVANNY kuna tattoo? Yeah.
Ya, ana tattoo ya hapa. Ya shingo.
Na yenye amechora bibi yake.
Na hapa yamechora Fayvan.
Maybe to expect hiyo. Mbona?
Tattoo mimi naogopa. Tattoo mimi nilikuwa nichoro na best yangu anachora tattoo kabisa. Anaitwa Scott Tattoo. Anafanya hapa Naivas.
Eh.
Lakini mimi na tattoo nilimwambia bro, mimi siwezani na tattoo.
Eh.
Mimi sijui kwa nini naogopaga tattoo walai.
Mbona? Like in short wewe ni mwoga.
Sijui. Tuseme hivyo. Tuseme hivyo.
Okay. Na unaambia nini maybe promoters wa Mombasa juu wewe umesema wewe ni msanii na una perform. Maybe unaambia nini promoters wa Pwani haswa?
Promoters wa Mombasa wazidi tu kusupport wasanii ambao wako huku nje. And I'm happy by the way 31st imekuwa best. Mimi naweza kuambia date kuanzia date 9 baada ya RAYVANNY amekuja Mombasa, it was a good month for me kwa sababu sikulala. Ni hapa hapa events, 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 events imekuwa best. So promoters wetu akina Amur Baby, akina Shirko wazidi tu kuendelea hivyo kutusupport. 31st wamenisupport Mama Ngina nimeenda na sikuamini kama kuna show yenye nilipwa pesa nyingi ni ya Mama Ngina by the way. Hiyo ndo show peke yake ilinipa pesa nyingi. Sikuamini nilipo advance nikiwa hiyo time sana nilikuwa nimeenda kuna mahali kuitwa Mtito Andei. Nilikuwa nimeenda show nyingine huko Ukambani. So niliporudi nikaambiwa kuna show inakungojea Mama Ngina. Nikatoka huko nikafika naishi Mikindani, si nimekwambia kulikuwa na event fulani ya mbunge wetu ambaye anaitwa Badi Twalib. Nikatoka kwa event kumsupport on ilikuwa date 30.
Tate.
Kufika hapo nikamsupport, nikapewa advance. Sikuamini. Nilipotumiwa advance 31st kana ngojea Mama Ngina.
Kaenda, it was good, nimepatana na ma legend akina Fisherman alikuwa pale, akina Fatty S, akina Chukuzeo walikuja. So it was naweza sema nili learn something kupatana na ma legend. So nikapiga kazi safi on my side, ni kama habari ndio hujapata.
Pengine like imekubenefit aje wewe kutumia jina lake?
Naweza sema kubenefit, nimebenefit sana kwa sababu inakuwa ni kama hii ndo kazi yangu. Ni kama hii ndo kazi yangu, sura yake ni kama ndo kazi yangu. Unapata by the way kuna kijana fulani vile anafanya na RAYVANNY, by the way anaweza kutuuzia. So nikienda mahali kufika hivi inakuwa RAYVANNY ndo huyo amefika. So mimi ndo naambia mazee, mimi si RAYVANNY mwenye mnafikiri. Mimi ni ule fake ambaye amezoea kuni, si unaona mnakuja hapo.
Feki. Sasa ni hivyo, si ukijieleza nasema ni ile feki.
Mimi ni yule RAYVANNY mwingine. Sijaijieleza mimi ni fake. Mimi yule RAYVANNY mwingine.
Nasema aje? Oh, ile mwingine, ile wa pili.
Watu wa media kina wewe na kina Captain Nyota wale wengine na wale wenzenu akina Van sijui nani, ndio mmezoea hilo jina la fake.
Ah, we si feki, we ni original.
In advance, thank you.
Okay, na pia like umesema like imekubenefit una at least unafanya adverts, unafanya kila kitu.
Yeah.
Ile time maybe alikuja like ulifeel nini na ulifeel like unaweza fanya nini na RAYVANNY? Ama ulikuwa umeplan kufanya nini na yeye time akikuja?
Mi nilifeel poa. Yeah, mi nilikuwa nimeplan kwanza, kulikuwa na ngoma hiyo inaitwa Christmas yenye ilikuwa inatoka hii December. Nilikuwa nimeplan tuifanye na yeye hiyo video, tuifanye yani TikTok challenge. Tuiweke alafu tuje tupost on 31st. But haikuwezekana kwa sababu Ziki Media bado alikuwa ako na mazungumzo na RAYVANNY. So walikuwa ni kama bado kuna vile walikuwa wanapiga ma stories zao za kazi kwa, so hatukupata hiyo time. Walikuja English Point tukaenda sote, mimi nilienda nao English Point. Sasa kufika pale ndani nikaona wameongea sana hadi pia mimi nikachoka kukaa. So ikabidi mimi nimeenda home, na hiyo ndio kitu nilikuwa nimeplan kufanya na yeye. Plus pia day akiperform nilikuwa nimepanga ni perform na yeye hapo. But the worst thing yenye ilikuja kunishangaza ni kuwa ana perform na band.
Yeah.
Na mimi sija train band, siwezi danganya band, band, band nataka mtu mzoefu.
Oh. Eh.
Band nataka mtu mzoefu. Watu wa reggae usione wakiimba na band peke yao, akina Prince Indah wale, ukaona ni mchezo. Band ni kitu moja kubwa sana. So RAYVANNY aliperform yeye na band na Otile Brown pia aliperform na band. So wale ni wasanii ambao wamekuwa na uzoefu wa band na kwa poa.
Eh.
So mimi nilipoona band mimi nilikuwa kando.
Ukanyamazia.
Ukiangalia kuna video RAYVANNY amepost, ukiangalia vizuri utanipata nimesimama around hapo kando hivi. Nilikuwa hapo nyuma yake. So mimi niliambia tu big up endelee. Mimi nikakuwa nimetumana tu watu wangu wa mabloggers wangu wakachukua na kuchukua video na nikapost video. So mimi nilipenda tu
Na maybe familia yako like inakuchukulia aje juu wewe like una trend saa hii, watu wanakuongelea ni kama like mamako anakuchukulia aje pengine ma siblings?
watu wangu wote wanafurahi. Mtu ambaye afurahi ni babangu.
Unafurahi? Mbona?
Babangu ndo aga anasema bana udogo mimi sitaki mambo ya usanii. Unajua babangu anakuwaga na ile uoga wa Illuminati.
Oh.
Akikuona saa ingine leo umeweka style gani ya nywele unasikia unaona hii? Hii.
Illuminati.
Hii sasa ni Illuminati direct. Unaona? Lakini my sister, my brother, my auntie zangu wote wako poa. Mimi mamangu alipass by the way 2004 huko kitambo sana.
Oh, pole.
So mimi naishi tu na mwanamke yote ambaye anatokezea ni kuwa mamangu. Mtu yote ambaye anaona tu ananisupport mimi, mwanamke yeye ni mamangu tayari. So
Na sahii tukimalizia, maybe uko na mpango gani ya wewe na RAYVANNY, maybe to expect nini baadaye?
yeah, kuna kitu tumepanga na RAYVANNY ndo kusema. Yeye ndo ataniambia bana njoo Bongo tufanye kitu. Ama yeye yani in short yeye ndo anapanga kila kitu kwa sababu niliibia tu siri mtu mmoja naye akaitangaza. Lakini yeye ndo kusema na hiyo kitu ambayo amepanga tuombe Mungu ikije iwe kizuri kiwe kikubwa, na siku maybe nikienda mimi nitakwambia.
Natamani maybe kufanya naye collabo.
Mimi by the way nilishaambia watu wengi kwamba si dream collab. Collab ikikuja well and good baadaye. Wajua wasanii wengi wao wanakuwaga na ile ego kwa wacha mimi nitamani, wacha nifanye collab na msanii ni trend. Kuna mtu ambaye aliimba na Khaligraph Jones anaitwa yule ambaye aliimba Matzarongai ni zi, sijui Matzarongai ni zi. Ushasikia ngoma?
Yeah.
Huyo boys aliimba Matzarongai. Ojisi alimuitisha collab. Walipiga collab, sasa hii where is he?
Amepotea hivyo.
Amepotea. Wasanii wengi mimi naweza waambia unaweza toa pesa nyingi uimbe na msanii collab na isi hit.
Ama isikupatie hata my endorsements, unaona?
Mm.
Mi kitu na prefer ni kuwa when you meet your idol ama your role model, keti naye chini, mwambie tu, mi bana naona ukiniangalia mimi na deserve nini from you.
Mm. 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 Mm.
Na hiyo ndio kitu mimi nimwambia RAYVANNY.
Mm.
Unaona? Si lazima unichukue unipeleke studio tukaimbe collab tuimbe, alafu mwisho wa siku niache hivyo. Toa ngoma zako, mimi ni msanii ambaye nakufagilia na nakupenda.
Mm.
Mimi nitakuwa nafanya challenge za TikTok ama nitakuwa nakufanyia chochote na advertise audio yako.
Mm.
Mimi hiyo umenisaidia. Wewe ukinipost ni watu wangapi wataniona?
Mm.
Ni wengi. Natengeza brand, natengeza followers, napata watu, unaona?
Mm. Mm.
Si lazima utuimbe. Hata mimi Ray nilimwambia si lazima unichukue tuende studio tuimbe.
Yeah.
No. Mimi nataka brand yangu izidi kukua, unipatie tu kidogo, mimi naambia bana Vanny Boy nenda ukafanya ile ngoma yangu Mbezi ama ndo kanifanyie Nairobi.
Branding. Mm. Mm.
Nairobi kufika kule si ashasema. Kufika kule ndio ile nini naifanya kule.
Mm.
Hata Mavixen wanaweza kuja pia pale kwa best. Nikafanya na wao ikazidi kuwa wale Mavixen wakapost shout out to Vanny Boy wa Mombasa.
Mm.
Unaona? Ile tayari imekuwa best.
Yeah.
Followers wanakuja, RAYVANNY kule amepost. Mtu anaweza kuja pia kuchukua, yani hiyo ndo nataka.
Una grow.
Ikifika hivyo ndo inakuwa best.
Maybe tukimalizia kabisa tuambie changamoto mbili zenye unapitia like kuitwa RAYVANNY. Mbili tu mbio mbio tumalizie.
Changamoto zenye napitia ni kuwa
Mm.
si wote wananikubali mimi kwa Vanny Boy wa Mombasa.
Mm.
Especially my hood.
Mm.
Pale natoka ni watu ambao wengi wananikataa, wananikataa sana.
Ni haters ama ni haters kabisa.
Mbaya sana. Hakuna kitu. Haya, ulikutana na Vanny Boy amekupa nini?
Mm.
Walianza hautaki kutana na RAYVANNY.
Mm.
Walianza na hiyo. So
After kukutana?
sasa amekutana naye wamefanya nini? Hakuna la maana.
Mm.
Unaona? So mi naelewa hawanitaki, naelewa, lakini mi niko sawa, mi napenda tu hivyo hivyo vile hawataki.
Mm.
So hiyo ni challenge ambayo moja napitia, na nyingine tu ni hela.
Mm.
Pengine hela sasa inakuwa imepungua, si kama vile kitambo.
Mm.
Sasa hakuna hela kama vile kwa tunapata. Unajua sasa kuna mtu anaweza kuja bana, Vanny Boy nipatie 500 na labda huna, unajua jina na labda huna.
Mm. Juu ya jina.
So na feel vibaya pia
Unamjibu aje pengine mtu kama huyo?
mimi siwezi kujibu vibaya kwa sababu I need you. Unaona?
Mm.
So mimi ni ile nakaa tu naambia omba Mungu tu, ipo siku mimi nikipata nitakusaidia, nikikosa saa inafika mahali wazazi wanakuja mpaka kwangu, maana mtoto wangu hajaenda shule, Vanny Boy nisaidie.
Yeah. Mm.
Mimi nitatoa nini? Mimi sasa ni kutumia akili yangu kwenda kufuata viongozi akina Shipeta, akina Badi, akina gavana wangu Abdul Swamad, ndo bana, mheshimiwa, mimi niko na mwanafunzi fulani kazini yangu, so inabidi nitumie kazini yangu hata kama anaitwa
Mm. Mm. Ndio ikuwe rahisi kuelewa.
like sasa niseme huyu kazini yangu na labda hatuhusiani, ndo basi cha tumsaidie hata kama ni uniform, unaona?
Mm.
So me from there na so kwangu imekuwa challenge ni hiyo, but nashukuru Mungu tu.
Mm. Ya, kila kitu nashukuru Mungu.
Yeah.
Hebu ongea na mafans wako na uambie pia wa subscribe kwa channel yangu.
VEUSHLY TV.
VEUSHLY.
VEUSHLY.
Takufunza tu polepole utasikia.
Yo my people, this is your boy Vanny Boy Mombasa. Niwaambie kwamba mimi nashukuru sana YouTube channel yangu Vanny Boy Mombasa, TikTok Vanny Boy Mombasa, kila mahali yani Vanny Boy Mombasa in all social media platform.
Mm.
Alafu don't forget to subscribe to this channel inaitwa VEUSHLY TV.
VEUSHLY TV.
Maze, mbona hiyo jina mbona umeiweka bana? VEUSHLY inamaanisha nini?
Si ni jina?
Jina yako?
Eh.
Waitwa hivyo?
Mm.
Real name?
Yeah.
VEUSHLY TV. Mimi nikikaa na wewe time kadhaa nitasahau. So subscribe to the channel. May God bless you and do you good, my people.
Okay, so thank you so much for watching this video. Tumekuwa na Vanny Boy Feki wa Mombasa. Thank you so much and let's meet next time. Bye.
Hey. Feki.
Original.